Tunda la sita ni fadhili. Ni vizuri yajue kinagaubaga mambo haya, maana wataalamu wanasema kwamba huwezi kuwa kile ambacho hukijui, huwezi kuwa. Mfano wewe kama unataka kuwa tajiri, huwezi kuwa tajiri bila kujua utajiri. Huwezi kuondoka kwenye umaskini bila kujua umaskini, madhara yake, nini unakosa, hutakuwa hata na juhudi. Kwa lazima uzijue, ujue haya matunda. Fadhili. Fadhili ni tabia inayotiririka kutoka moyoni uliojawa upendo wa Mungu. Ni tabia inayotiririka kutoka moyoni uliojawa na upendo wa Mungu, moyo unaochagua kuponya badala ya kuumiza. Hiyo ndio fadhili. Moyo unaopenda au unaochagua kuponya badala ya kuumiza, kuinua badala ya kushusha. Fadhili ni roho ya upole na huruma na utu wa ndani unaomfanya mtu atende bila ukatili, bila hasira au bila kutoa hukumu kali kwa yule anayemhudumia. Hiyo ndiyo fadhili, roho inayoponya badala ya kuumiza, roho inayoinua badala ya kushusha. Inatenda matendo ya huruma, matendo yanayomletea mtu tabasamu. Ndio maana wafadhili wanapokuja Afrika wanaangalia vitu gani ambao vimekunja uso wa bara la Afrika. Sema okay, ukimwi. Wao wanatoa fadhili, pesa ya kuwasaidia wale walioathirika na ugonjwa wa ukimwi wapate madawa yanayoweza kuwasaidia kuendelea kuishi, watoke kwenye hali ya kukata tamaa. Kwa hata watu wa Mungu, moyo huo wa fadhili unatakiwa uwe ndani yetu. Usimkute mtu ameinama alafu ukamwongezea maumivu, ukamwongezea huzuni. Ujue we unapungukiwa na tunda la Roho ambalo linaitwa fadhili. Natakiwa ukiingia kwenye kikundi chochote watu wachangamke, warudishiwe sura ya tabasamu. Unawafadhili, unawakwamua pale walipokuwa wamekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri wa fadhili ambao Yesu aliufanya ni kwa yule mama aliyekuwa amekamatwa akifanya uzinzi, alafu Mafarisayo na Masadukayo wakampeleka mbele ya Yesu, wanataka wampige mawe ili afe. Nafsi yake ilikuwa imeinama, nafsi yake ilikuwa imeumia. Kama Yesu angesema mpigeni mawe mpaka afe, maana yake angemwongezea maumivu. Lakini ukisoma katika Yohana 8:11 anamwambia yule mwanamke Yesu, wala mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena. Wala mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena. Usiende kutembelea kwenye nyumba ya mama ambaye ananyanyaswa na mume wake, anateswa na mume wake, halafu na wewe ukamwongezea mateso, ukamwongezea huzuni kwa maneno unayompa. Nenda na neno la amani, Mwambie mama, jipe moyo, hili nalo litapita. Huyu tuliye naye ameushinda ulimwengu, utashinda. Huyu Mungu tunayemtumikia atakupigania, atasimama. Siku moja utakuwa na furaha. Siende kwa mama ambaye unakuta watoto wake wameharibika, ukamwongezea mateso, ukamwongezea huzuni. Nenda na moyo wa fadhili kwamba mama, tuko pamoja, tunaomba pamoja. Bwana atageuza watoto wako. Hayo ndio matendo ya watu wa Mungu. Huo ndio moyo wa watu waliojazwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo sura ya Yesu. Kila mahali alipopita Yesu aliwafadhili watu. Aliwafadhili watu. Kwa hiyo moyo wa fadhili ni kitu cha msingi au ni sehemu ya tunda la Roho.